Najua Halima amekukosea sana mama yangu, lakini katika hili tunahitaji radhi zako ili Halima aweze kupona. Mama, Halima anaumwa sana. Naomba tusamehe mama yangu, nakuomba, nipo chini ya miguu yako mama, naomba utusamehe mama.
Bilaila, hebu kuwa basi mtu mwenye huruma. Hawa watoto wasaidie, wanataka radhi yako. Waongoze. Huyu mtoto anaumwa, bila wewe kumpa radhi huyu mtoto hawezi kupona. Hebu msaidie bwana. Wewe ni binadamu gani mama ambaye huelewi?
Mama tusamehe mama yangu, mama msamehe Halima mama. Mama naomba radhi zako.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Nielezee mjomba, nibembeleze mjomba.
Sasa mjomba, mtu mwenyewe haelewi hilo. Mimi mwenyewe hanielewi. Hebu twende bwana, twende.
Mjomba, Halima atakufa mjomba, atanifia.
Sasa fanyaje? Wala usione kwamba wewe labda umeumia kiasi, hata mimi linaniumiza sana mjomba. Ni jambo zito. Hebu jaribu kupumzika mjomba. Yaani rudi kwenye hali ya kawaida, ujaribu kama hili swala sasa kama limeisha mjomba. Alafu kitu kingine mjomba, nataka kukwambia. Nitakusaidia kwa hili swala. Wala usiumie. Nitajaribu kutafuta wazee. Tuje tuliangalie hili swala.
Na wewe ina maana ni dharau au ni nini? Unanidharau mimi sio?
Mama, nimeshakwambia siwezi mimi kuachana na Maliki kwa sababu ya upumbavu wa watu wengine.
Unasemaje? Upumbavu wa watu wengine, sio na wewe mpumbavu.
Mama, hebu nikuulize swali moja. Kwani unamhukumu Maliki kwa kosa la kakake? Eh? Hivi huyu mtoto akija kuzaliwa, naanzaje tu kumwambia nilitengana na babako kwa sababu eti babake mkubwa alimuua dadangu? Wewe nakuingia akilini kweli?
Nakwambiaje?
Wewe nakuingia akilini?
Mimi kama mzazi wako nakwambia hivi, ile familia sitaki, na sitaki mjukuu wa familia ile.
Mama, mimi sijazaa na familia.
Jamani, familiaje?
Mimi nazaa na mtu huyu Maliki peke yake.
Sasa wewe Maliki, umemwona mtu wa maana?
Siwezi kumwacha mimi.
Umemwona wa maana huyu?
Mama, wewe fanya unachoweza bwana.
Nakwambia nitafanya kama kweli nyinyi wote mnataka mufie kule. Sasa nitaondoka hapa nyumbani, nenda huko huko.
Sawa, ndio, acha niondoke.
Wewe unabishana na mimi?
Acha niondoke.
Unabishana na mimi? Unabishana na mimi? Sasa nenda kwenye hiyo familia, nimesema mimi sitaki hiyo.
Wewe nimeshakujua. Unataka mtoto wangu aje kupata shida. Wewe utaweza kulea mtoto huyu?
Unajuaje kama umebeba mtoto hapo? Unajua? Toka kwa. Yaani wewe.
Wewe nimebeba jiwe mimi? Nimebeba jiwe humu?
Nimekwambia ondoka.
Jiwe linacheza.
Sasa sikiliza, si unajifanya wewe jeuri. Beba hii mifurushi yako na hilo tumbo lako, anaenda huko kwa Maliki haraka sana.
Ndio naondoka nyumbani kwako.
Ndio, ondoka.
Naondoka sawa.
Na nimekwambia uondoke. Alafu sasa mimi nakwambiaje?
Sawa, ndio naondoka.
Wewe si unamtaka Maliki hapa nyumbani upataki. Sasa mimi nakuahidi nguo yangu, nasema hivi, laana inayotaka kukupata wewe, nenda huko kwa Maliki. Haya, ondoka. Ondoka haraka. Unasimamia nini? Nenda, sikia nini?
Taki umesahau.
Nimekwambia toka. Wewe.
Umenipa viatu, umesahau viatu vyangu.
We. Sikupi viatu.
Nipe viatu.
Hivyo wewe huyo mwanaume anashinda kununua viatu. Utaenda hivyo hivyo.
Halima mpenzi wangu, usilie.
Naomba nikaende kwa mama nikamwombe samahani kwa mama. Naomba unisamehe kaka, naomba uongee na mama anisamehe. Nimemkosea mama, nimemkosea sana mimi jamani, naomba unisamehe. Hamna mwingine anaweza kunisaidia. Mama yangu jamani, anisamehe mimi jamani, nimekosa. Naumwa, naumwa mimi jamani, naumwa. Kulala kwangu pia shida. Mwambie mama nisamehe kaka, unisamehe mama, unisamehe.
Halima, mzee, mimi nakuomba kitu kimoja. Wewe fanya uondoke naye. Kwa sababu mama hapa akirudi haitoleta kitu kizuri kwa Halima, kama akirudi mimi nitaongea naye.
Naomba sema na mama, ongea naye anisamehe kaka.
Mimi mama nitaongea naye. Usijali, sawa?
Juma, vipi? Mbona uko hivi?
Mama, mimi naomba nikuulize kitu kimoja kama hutojali. Mama, ina maana toka ukiwa msichana mpaka mdada mpaka unakuja kumzaa mtoto wa tatu, ina maana hukuwahi kukosea hata siku moja, labda kumkosea mtu au muumba wako? Inamaanisha hujawahi kufanya kosa lolote lile, kumkosea mtu hata Mungu wako.
Binadamu anakuja kukosea.
Mama, kama kweli hujawahi kukosea, unataka kuniambia kwamba wote ambao umeshawahi kuwakosea wamekataa kabisa kukusamehe kata kata?
Wapo walionisamehe na nyie wapo ambao hawasamehe.
Mama, kama ni hivyo, kwa nini hutaki kumsamehe Halima? Kwa nini hutaki kumsamehe ndugu yangu? Mama, Halima anateseka, anateseka. Halima hayuko sawa kabisa yani.
Ndio.
Mama alikuja leo. Yaani mama, kwa ile dalili ambayo unaiona sasa hivi, hata mimi mwanao wa kiume jembe ambaye unaniamini na nikubali 100%, siku maana nikija kukosea hautonisamehe, si ndio maana yake? Kwanza njoo pole ndugu yangu, njoo pole sana ndugu yangu. Mimi naomba unisamehe, nimeshakusamehe yote ambayo ulikuwa ukinifanyia. Ukiwa pole. Yale nimeshakusamehe. Roho safi kabisa yani. Sawa. Pole.
Asante kwa kuja kuniona.
Kwa Halima.
Nipeleke kwa mwanangu Halima nikamuone. Nipeleke.
Halima. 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 Baby. Halima. Halima. Mjomba! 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 Mjomba, kuna nini? Halima mjomba. Mjomba, Halima haamki. Mjomba. Kwa nini unamfumba macho Halima mjomba? Mjomba. Kwa nini unamfumba macho Halima mjomba? Mjomba, mjomba, sitaki kukuelewa mjomba. Mjomba, usiniambie maneno hayo. Unaniambia nini mjomba? Mjomba, mjomba, sikuelewi mjomba, mjomba, mjomba sikuelewi. Mjomba. Halima, Halima. Nitakuwa mgeni wa nani mimi mjomba? Halima. Halima. Ah!
Wewe mtoto wa kiume. Unakaribia mama nyumba.
Mwanangu nipumzike mwanangu. Tumbo langu lakini linanikaza mimi mwanangu. Mimi huko nahisi kuna kitu kimetokea huko. Hapana, siwezi kwenda, siwezi, siwezi. Hapana, hapana, siwezi. Nini tena jamani? Nini mwanangu? Kuna nini baba? Niambie. Baba, kuna nini? Hebu niambie. Kuna nini kwani jamani? Juma. Baba, baba niambie. Bwana.